Naitwa Coach Juma, ni coach wa mchezo wa netball, lakini vile vile ni coach wa mchezo wa kuogelea na mchezo wa football. Leo hii najikita zaidi kwenye mchezo wa netball ambapo nataka nikufundishe mambo sita ya kuzingatia ili uweze, kwa wewe mwalimu unapokuwa unafundisha wanafunzi wako, waweze kuelewa sheria za mchezo wa netball kwa urahisi zaidi. Kumbuka mchezo wa netball ni mchezo ambao unazingatia sheria zaidi. So kuna mambo ambayo unataka uzingatie wewe kama mwalimu unapokuwa unafundisha wachezaji wako waweze kuelewa sheria za mchezo wa netball kwa urahisi zaidi. Kumbuka wachezaji wanakuwa grouped kwenye magrupu matatu. Ya kwanza huwa ni beginner, kuna intermediate na advanced. Wote hao njia nitakazokupa zinakusaidia wewe kuzidi, kwa wale ambao wameshajua sheria kuzidi kuelewa sheria zaidi, kwa ambao hawajajua basi zitakusaidia kuwafanya waweze kujua sheria za mchezo wa netball kwa urahisi zaidi. Kitu cha kwanza ambacho inabidi uzingatie ni kuhakikisha kwamba wanajua eneo la kuchezea mchezo huu wa netball. Hakikisha kwamba unawatembeza, unawaelewesha kwamba hiki kuna line hii hapa, kazi yake ni hii na hii na hii na hii, kuna goal post, kila kitu, na ikiwa nzuri zaidi unawaambia hadi na vipimo ili waweze kuelewa. Hii itakusaidia kule ambako utakuwa unaelezea sheria labda kama offside, wanakuwa wana reflect kwenye eneo la kucheza kwao, wanakuwa wanaelewa zaidi. Kitu cha pili, unapokuwa una session kama mwalimu, hakikisha kwamba filimbi inakaa mbali na wewe. Tumia maneno kuwaelezea sanctions zinazotokea kwenye mchezo hata pale ambapo unakuwa na session, kwa sababu unapokuwa unafanya session kama mwalimu huwa ni game related. Game related maana yake unachokifundisha ni hicho hicho ambacho kitaenda kuapply kwenye game situation. Kwa hiyo kuna makosa ambayo yanakuwa yanatokea. Hakikisha wewe kama mwalimu unatumia maneno zaidi kuwaelezea wanafunzi wako, kutoa clarification za kile kinachotokea. Kwenye maneno zingatia vitu vitatu. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unakuwa clear. Kama ni contact, hakikisha kwamba ni contact. Kama ni obstruction, hakikisha kwamba wanafunzi wanajua ni obstruction. Kuna baadhi ya coaches unakuwa wanafupisha maneno, labda wanatumia neno kama obo. Sasa obo mwanafunzi anaweza akazoea akajua labda ndo terminology sahihi, kwa hiyo anaweza asielewe. So hakikisha kwamba unatumia terminology unaipronounce yote kama ilivyo. Lakini kitu cha pili, zile positions wanazovaa japokuwa ziko kwenye initials, lakini wewe kama mwalimu hakikisha unakuwa na mazoea ya kuwatamkia, labda contact wing defense. Then kitu cha tatu ni kuelezea kipi kinafuata baadhi ya hapo, ambapo ni either ni free pass au ni penalty pass, na unatumia na zile hand sign. Kwa hiyo wanakuwa wanaelewa kupitia maneno yako na si filimbi. Kwa hiyo lazima wawe wanakuwa wasikivu. Hiyo itakufanya wachezaji wako wanakuwa ni wasikivu kwa sababu hautumii filimbi. Kwa hiyo wanakuwa wanasubiri maneno yako ili waweze kujua kitu gani kimetokea. Kitu cha tatu ambacho ni cha msingi kabisa, unapokuwa unafanya session, wanafunzi wako hakikisha unakuwa unawapa angalau dakika 10. Let's say inakuwa timu A na timu B. Wanapokuwa unawapa dakika 10 zile wanapokuwa wanacheza, punguza limitations ya baadhi ya sheria, lakini wape baadhi ya sheria ambazo zitakuwa zina guide kwenye hiyo exercise ambayo utakuwa umeandaa. Lakini timu A inakuwa inaangalia makosa ya timu B na timu B ina call makosa ya timu A, na wewe unakuwa unafanya follow up. Kwa hiyo anapokuwa inatokea clarifications ambayo haiko clear kwa kutokana na wao wanaobishana, kwa sababu bado hawajajua vizuri, hakikisha unatoa feedback immediately, usiwaache wao kama wao wakajiendesha kama wenyewe, kwa sababu bado wanajifunza. Kwa hiyo ukiona wanabishana kuhusu kitu fulani cha kisheria, hakikisha kwamba unawapa clarification. Kitu cha nne, ukishajiridhisha sasa kwamba wachezaji wako maneno ambayo wanayatumia wameshayaelewa, anza kuintroduce whistle. Kwa hiyo unakuwa unatumia whistle na hand sign, lakini sasa usitoe maneno. Then utaangalia wao wanafanyaje hiyo implementation ya hiyo whistle. Labda unaweza kufanya contact ukaonyesha sign ya contact, then ukawacha wanafanya nini. Washaelewa kwa sababu ulikuwa unawaambia contact. Baada ya contact hiyo ni penalty, then mtu ambaye amefanya kosa anajipanga ili mpira uanze kuchezeshwa. Kwa hiyo unakuwa unaangalia, je, kile kitu kinafanywa kwa kusikiliza sasa whistle. Kama ni tofauti na hapo, hakikisha kwamba unatoa feedback na kuzidi kuwaelekeza zaidi na zaidi. Lakini kitu cha tano ni kuhakikisha kwamba unakuwa unatoa zawadi kwa wale ambao wanafanya vizuri kwenye sheria zile ambazo unakuwa umezi introduce au sheria ambazo umewapa wao wazizingatie siku hiyo. Kwa hiyo unakuwa unatoa zawadi. Kwa kila mtu atahitaji Afanye vizuri. Unajua hamna kitu kizuri kama coach kumpongeza mchezaji. Kwa hiyo utaangalia wewe ni namna gani ya kutoa zawadi. Kuna aina nyingi ya kutoa zawadi, makofi au kitu chochote kile ambacho unaona ni valuable kwa mchezaji au kitamuongezea kitu mchezaji. Kwa hiyo itakuwa ni nzuri zaidi kuwafanya wachezaji wawe active kwa sababu wanapongezwa na mwalimu. Lakini ukiachana na hicho, kitu cha mwisho ambacho ni cha sita ni hakikisha unawatengenezea wanafunzi wako mazingira ya kujifunza kutoka kwa watu wengine. Wewe kama mwalimu, wewe ni binadamu, kuna baadhi ya siku unaweza ukawa hujaamka vizuri, ukawa umekosea kuwaelekeza kitu fulani. Wachezaji wanakutana na wanafunzi wenzao, lakini vile vile wanakutana na makocha wengine. Kwa hiyo unaweza kukuta mchezaji wako kuna maelezo ambayo anayapata kwa kocha mwingine ni sahihi kabisa kabisa, lakini kwa sababu wewe hujawatengenezea hiyo mindset kwamba wanaweza wakajifunza kupitia kwa kocha mwingine, basi wanakuwa wanaonyesha kama ni dharau, yani wanakuona kama vile wewe hufai, kwa sababu kocha kashawaaminisha wachezaji wake kwamba yeye ndo yeye, lakini hamnaga mtu kama huyo ambaye yeye ndo yeye. Na ukitengeneza room kama hiyo kwa wachezaji, akipata kitu ambacho ni kigeni hujawahi kumfundisha, ni rahisi kuja kukushirikisha. Kwa hiyo wewe kama coach inakuwa pia ni nafasi yako ya kutoa clarification kwa mchezaji, aidha hicho ulichoambiwa ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu wanafunzi huwa wanaamini walimu wao. Ukifanya hayo mambo sita ambayo nimekuelekeza, naamini utaona matokeo yake na wanafunzi wako watakuwa wanaelewa sheria za mchezo wa netball kwa urahisi kabisa. Naamini pia unaweza kuwa na za kwako, unaweza ukashare hapo kwa kuweka comment kwenye hii video, lakini kama ni mara yako ya kwanza hakikisha kwamba una subscribe, unabonyeza alama ya kengele ili tuendelee kuwa pamoja. Na next video itakuwa ni kuzungumzia sheria za mchezo wa netball. Tuanze kuziangalia sasa hizo sheria. Kwa hiyo nitafurahi sana kama nitaona comment zako ili nizidi kuzifanyia kazi, ili nizidi kuboresha zaidi na tuzidi kuwafikia wengi zaidi, especially kwa Tanzania ambapo tunaona mchezo wa netball ni mchezo ambao unakuwa kwa kasi zaidi. Nitashukuru sana. See you next time. My name is Coach Juma.